Habarini za muda huu ndugu wapendwa BWM Love Foundation TV. Kwa siku ya leo tunakuja na mada mpya amazing sana ambayo utaweza kujifunza juu ya maisha ya kila siku. Na sisi tunafuatilia kila siku principles of life kwenye maisha ya kila siku ambayo yanatuzunguka. Sasa kwa siku ya leo tunaenda kuja na mada mpya amazing ambayo inahusiana juu ya mapenzi baina ya watu na wapendanao. Kwa siku ya leo bwana, tutajifunza hicho, na usikae mbali na BWM Love Foundation TV, na unapopata mafunzo haya tunakuomba uweze kushiriki na wadau mbalimbali ili na wewe waweze kujifunza. Bwana, ninakuomba wewe ambaye umepata tangazo hili, kama huja subscribe channel yetu, bonyeza neno lililoandikwa subscribe na usisahau kubonyeza alama ya kengele ili tunapoweka mafunzo mapya uweze kuwa pamoja nasi na uweze kuyapata kwa muda husika na wewe ukaenjoy life. This is Life Foundation TV, tuko pamoja nawe. BWM Life Foundation TV. Mada yetu inaanzia hapa bwana. Unajua mapenzi yamekuwa ni kikwazo kwenye maisha ya watu mbalimbali. Ukienda kuangalia siku hizi watu wanajiingiza kwenye mapenzi ambayo yanawatesa. Unakuta mtu anapenda sehemu ambayo yeye hajapendwa. Lakini vile vile unaweza kuwa moyo wenyewe umedhamiria kumpenda mtu, lakini yeye moyo wake hauko kwako kabisa. Sasa hii inakuwa ni hatari kwenye maisha yetu ya kila siku. Kiufupi ni kwamba maisha ya siku hizi watu wanathamini sana hela, au wanaweza akawa wanathamini vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kumfanya akakupenda, lakini kwa upendo ule wa dhati na wa ndani kabisa haupo. Na hii inatokea mara nyingi kwa wadau kama wadada vile. Unakuta anampenda mwanaume kisa ana hela fulani, ana kiasi cha hela, yeye ni tajiri, lakini hawezi jua mwisho wa siku itakuwaje. Kwa sababu hii inaingiza watu kwenye masuala mazima ya migogoro katika familia. Unampenda mtu yeye hakupendi, hela zikiisha unashangaa mtu katoroka. Pia na wanaume vile vile unakuta amekutamani tu hivyo, anakutumia kwa sababu wewe mwenyewe umejipendekeza kwa sababu ana hela, lakini bila kujua madhara mbeleni yanavyoweza kukuaffect wewe mwenyewe na maisha mengine yakaharibika kabisa. Nikipataga muda huwa naingia kwenye mtandao na angalia movie za kibongo nyingi huwa zinaelezea masuala mazima ya mapenzi. Sasa kwa nini kila kitu tunaigiza mapenzi? Kwa sababu ni kitu ambacho kinaitesa jamii. Nimeenda kuangalia movie nyingi nyingi. Kwa mfano, unaweza ukakuta mtu anakupenda, we humpendi, anampenda tena yule na yeye hampendi, na yule anampenda mwingine, mpaka mnakuja kujikuta mko kwenye cheni, na hapo sasa mnashindwa mfanye nini. Wewe humpendi huyo anayekupenda, na yeye pia kuna mwingine anampenda lakini yeye hampendi. Sasa hii inakuja kuleta migogoro kabisa. Hapa ni yale mapenzi tofauti na hela, lakini kuna wale anayempenda mtu kwa sababu ya mali zake. Sasa hapa tunazungumzia yale mapenzi ambayo mtu anaamua kukupenda kama vile ulivyo, lakini sasa anavyokupenda wewe pia humpendi, na wewe unayempenda na yeye pia hakupendi, na mnaweza kujikuta pia mmeingia kwenye chain, yani inaenda inakuja kuzunguka hadi huko au pengine hivyo inaenda inaenda inaenda, lakini maisha ndio yalivyo. Kwa hivyo inatupasa unapotaka kuchagua mchumba au kila kitu unachotaka kufanya, mtangulize Mungu ili aweze kukuepusha na haya yote, kwa sababu inaweza kupelekea mambo mbalimbali kama vile kifo na vitu vingine, na sisi kiufupi hatupendi vitokee kwenye maisha yetu. Ndio maana waigizaji wengi wanafanya hivyo, lakini na wao sasa wanafeli kitu kimoja. Unakuta watu wanaigiza hivyo hivyo na wao bado wamo humo humo. Sasa mimi najiuliza, lakini the big thing ukijifunza inabidi uchukue hatua. Kama huoni alikufai basi, lakini kila kitu kinachotendwa huwa kipo na wanaokitenda wanafanya kwa niaba ya wewe kujifunza. Hili limekuwa ni swala gumu sana kati ya watu kupendana, kwa sababu moyo wake unakuta upo kwako na we moyo wako ndo upo kwake, na hivyo na yeye kuna mtu moyo wake upo kwake na huyo tena moyo wake haupo kwake. Sasa inakuwa ni cheni kubwa sana. Sasa hapa kinachotufanya sisi, ndio maana nimeshasema mtangulize Mungu kwa kila hatua unaopiga kwenye maisha ili akuepushe na majanga kama haya. Na vijana wengi tumepoteza kazi, tumepoteza kuwaza mambo ya muhimu na kujiingiza kwenye matatizo haya ya migogoro ya mapenzi. Lakini sasa kitu kikubwa nitakachokuambia na ambacho ninataka kushiriki na wewe kwa siku ya leo ni kwamba mtangulize Mungu kwa kila unachokifanya na muombe akuweke sehemu sahihi ambayo hauwezi kutengana na upendo wenu ukaweze kudumu. Kwa hivyo basi tunashukuru sana kwa sababu nyie ni wadau wa BWM Love Foundation TV, inabidi tushare na nyie.
Pamoja nasi tutajifunza mambo mengi zaidi na tunaendelea kama burudani kwa wote. Yes. Ni hayo machache tu ambayo nipo nayo kwa siku ya leo, na ni kwa sababu ya muda tutapanga ratiba vizuri, mambo atakuwa anakufikia kwa wakati. Cha mwisho kabisa ni kwamba unapomuona mtu anakupenda, hebu jaribu basi na wewe kumuelewa, ila kabla ya kwanza hujamuelewa inabidi umchunguze yeye kakupendea nini, labda ni mali zako, labda anakutamani tu, lakini inabidi uchunguze. Lakini ukigundua mtu anakupenda kweli, naomba na wewe uweze kuthamini moyo wake na maisha mengine yataweza kuendelea vizuri tu, na naamini kila kitu kitaenda sawa. Sasa hapa nimekuwekea video chache za kwenye movie ambazo nimeweza kuzipitia. Utajifunza ni kwa namna gani watu wanampenda mtu, labda anaweza akamtenga mtu wake kwa sababu hana pesa, akafanyeje. Na pia na kuna video nyingine nimeweka tena life cycle ya huyu anampenda huyu, huyu anampenda huyu, huyu anampenda huyu, lakini bado kwenye hiyo chain unakuta hawapendani, na mwisho wa siku inasababisha migogoro mpaka pale ambapo labda wawili au watatu wataamua kwamba kwa sababu huyu hanitaki na nimepita siku nyingi sana kumbembeleza na haeleweki, basi inabidi mimi nikubaliane na huyu na huyu tufanye hivi. Lakini yote hayo inabidi tujifunze na tuwe wa kweli sana kwenye maisha. Yes.
Kwa mimi nimepigiwa simu ya maana naenda.
Lakini hii asubuhi sawa, tumeamka ndani, lakini uhakikishe mimi mumeo ndo naanza kutoka. Wewe unatokaje kabla ya mimi?
Kwa hiyo unatakaje? Kwa sababu nimeoa ndo niwe mchafu, niwe sieleweki, yani mwanamke ambaye wa ajabu. Ha, waga sio wa hivyo baba eh. Upo.
Lakini mke wangu, sikia nikwambie, mimi naamini ulifunzwa wakati unakuja kwenye ndoa. Wewe unatakiwa mimi uhakikishe navaaje na kunywa chai gani, ninapotoka wewe unatakiwa uangalie mumeo ana muonekano gani. Sasa unaanza kutoka wewe kabla ya mimi, kwa hiyo jambo linawezekana?
Kwani naondoka na jiko? Nimeondoka na vikombe, nimeondoka na masufuria. Si nimeondoka mimi kama mimi. Hivi Chito, mbona unapenda kunifuatilia sana wewe? Eh? Yaani umenioa ndio sasa hivi unajifanya unajua sana kunicontrol eh?
Lakini mke wangu, angalia, yani hebu angalia asubuhi yote umependeza kama hivi. Alafu unaambia sio kuchukua hela wapi? Alafu isitoshe tumetoka kumaliza saba juzi tu, hata siku 10 bado kweli. Unaanza kutangatanga huko mtaani.
Katika hizo saba tulizokaa mimi na wewe, siku 7 ndani, hujawahi kuangusha hata 10,000. Mimi nikiona hapo nimeona 500, nimeona buku. 10,000 hadi naimisi. Nimepigiwa simu sasa hivi nifuate hela, unanizuia kitu gani wakati mimi naenda kuchukua hela?
Hodi.
Karibu.
Za saizi.
Salama, kulikoni asubuhi?
Nimekuja kumwangalia mume wetu.
Mume wetu anaendelea vizuri.
Yaani sio kama nimekuja kumwona eti nataka nimbebe niondoke naye. Nimekuja kumjulia hali yake, nataka nimuone anaendeleaje.
Shida gani wakati sasa hivi ni zamu yangu? Hmm? Shida gani na hii ni wiki ni zamu yangu eh?
Hayo mambo ya zamu, sijui himaya, sijui nini, kwenye ugonjwa inabidi tuweke pembeni. Yule ashakuwa ni mgonjwa, sawa. Huwezi kujua kinachomsumbua nini au ana ugonjwa gani au ana tatizo gani. Yaani kwenye ugonjwa inabidi tushirikiane, lakini kwenye tofauti, yani kwenye ugonjwa inabidi tofauti zetu tuweke pembeni. Kwa hiyo mimi naomba tu nimuone tu mume wangu. Kwani kumuona, yani nikimuona atafanya nini au atabadilika nini? Au kitabadilika nini? Mimi nitabeba nitaondoka naye. Acha kuwa na roho dhaifu wewe mwanamke wewe. Huo uuaji.
Ukimaliza utaondoka. Lakini hapa nimekwambia mmeo anaendelea vizuri, kumuona sio kweli. Maana yake sio zamu yako. Sijui unanielewa? Huo utaratibu unaojua leo uliokuja nao, ungekuwa unakuja nao siku zote ingekuwa inatokea mambo kama haya. Eh? Kama unajua kama ni anaumwa, wewe ungekuwa unakuja sina utaratibu mzuri au? Au leo kusikia ndo anaumwa unakuja oh, sijui utamuua sijui ni kwao sipajui. Eh? Akifa sio yupo mikononi mwangu au yupo mikononi mwako? Samahani, usiniharibie siku, nakuomba tu uondoke.
Na Tanzania yetu sijawahi kumuona mwanamke akamtongoza mwanamume. Sijawahi. Sasa mimi nahisi yule mtu kama atakuwa ni mtovu wa nidhamu au ni hana adabu, kitu kama hicho. Na pili, bado mimi moyo wangu haupo kwake, moyo wangu haupo kwake kabisa. Mimi nawaza vitu vingine na namuwaza mwingine, sio yeye. Hizo habari za kwa anakuja kuja kwangu, kwanza la kwanza mwambie nimetoka kwa yule mtu, kiukweli yule mtu anakuchukia. Mwambie kabisa namchukia, simpendi. Na habari za kuja kuja hapa atakuja kunisababishia yule mtu azidi kuniona mimi sio mtu mzuri.
Yeye kaja hapa, kaja na Rita hapa, nini kitatokea? Asije, asije, asije kabisa.
Sio maana yangu Mudi, ila ninachotaka kukuambia ni kwamba ujaribu kufungua macho uone ni kitu gani ambacho kiko mbele yako, ni kizuri au ni kibaya. Rita hakupendi, na hilo nalitambua kabisa kwamba Rita hakupendi, hata kama unasema kwamba ni mwanamke ambaye ana msimamo. Mangapi umefanya au ni wakati gani umeishi na Rita lakini anashindwa kukutambua wewe kwamba ni mtu ambaye unampenda? Lakini Shani hujafanya chochote, hata kumpa hata 50 ya kusema kwamba basi kanunue hata pipi, hujawahi kumpa. Lakini yeye anajitoa yani kimasomaso, anakuja hadi kwako kabisa. Yaani kuonesha ni kwamba hisia zake zimemzidia, anafikia wakati wa kuja yeye mwenyewe kukwambia. Uliona wapi mwanamke anaenda kumtongoza mwanaume? Lakini Shani kafanya kwa sababu anakupenda sana, yani kaamua hadi kwako kukuambia kwamba anakupenda. Na hicho kitu hakiwezekani, lakini yeye kafanya kwa sababu ana hisia kali ndani yake ambazo zipo kwako. Mudi.
Acha kunisumbua kaka yangu, mi sikupendi wewe, mi na mpenzi wangu. Na mpenzi wangu Mudi. Kwani Mudi umjui? Mudi ndio nayempenda, Mudi ndio chaguo langu. Wewe sikuhitaji, acha kunisumbua.
Nakwambia ukweli, mimi Shani nakupenda sana. Sijawahi kumuona mwanamke mwingine katika dunia zaidi yako. Na mimi niko tayari kufanya chochote vile ambacho unachokitaka. Yote kudhihirisha kama mimi nakupenda. Naomba uthamini basi upendo wangu.
Wewe si una mpenzi wako wewe? Kwa nini usiende kumtolea barua? Eh? Wewe kamtolea ile barua ule mpenzi wako. Mimi achana na mimi. Nishakwambia mimi na mpenzi na mpenzi wangu. Sihitaji mpenzi mwingine. Kwanza mimi moyo wangu ni mmoja. Siwezi kupenda watu wawili. Nampenda yule, sikupendi wewe.
Asanteni kwa kuwa nasi BWM Life Foundation TV. Lengo letu ni kusaidiana na kujifunza katika jamii, pia kuwasaidia wale watu wenye uhitaji. Pia kama umependa chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa watu mbalimbali ili na wao waweze kujifunza. Mungu abariki sana. Karibuni na endelea kutufuatilia sisi BWM Life Foundation TV. Mambo ni mazuri zaidi, na ukiwa na mada amazing sana unaweza kushare nasi, andika ujumbe mfupi hapo, tutausoma na tutaweza kufanyia kazi. Asanteni na bye bye.